Leo hii basi tutaangazia kuhusu msamiati wa sehemu za mwili. Na Mwalimu Sumba atakubaliana na mimi kwamba tunapozungumzia msamiati wa sehemu za mwili ni baadhi au ni mmojawapo ya msamiati ambao bado upo kwenye mtaala wa umilisi maarufu CBC.
CBC
Naam, kwa hiyo utaona kwamba kwenye CBC bado tunatumia nini ama kuna hii sehemu ya viungo vya mwili. Mtazamaji, tunapozungumzia viungo vya mwili tunamaanisha nini? Mwili wako unapouona hivyo, kila kiungo kina kazi yake na kazi yake mahususi maalum, kazi ambayo haiwezi kufanywa na kiungo kingine. Na ndiyo maana ukiumwa unasikia mtu anasema mwili unaniuma. Kwa nini? Kwa sababu kucha yake iling'olewa, kucha zake ziling'olewa. Au unaona mwingine anasema kwamba kidole kinaniuma au kinaniuma. Kwa nini? Labda alikatwa au alijikata. Kwa hivyo utagundua kwamba kila kiungo kina hitaji yake. Naam, au kina hitaji lake au kina umuhimu wake. Kwa hivyo moja kwa moja basi leo hii ningependa kukaribisha kwenye meli yetu ya msamiati kuhusu viungo vya mwili.
vya mwili
Na tunapoangazia viungo vya mwili, kumbuka kuna hivyo vya nje ambapo unaviona moja kwa moja na vingine vya ndani ambavyo kwa namna moja huwezi kuviona.
ambavyo Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa na swali lolote kuhusiana na hili unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa 0705780844 na bila shaka utakuwa unajibiwa kama kuna sehemu ama kiungo ambacho hatutakuwa tumekiangazia tunapotamatisha kipindi, bila shaka utakuwa unauliza swali lako. Naam.
Moja kwa moja tutaanza mwanzo na viungo vya ndani, kisha tutakuja kwenye viungo vya nje, kwa maana ya tutaangalia viungo vinavyo kama sehemu ya kichwa, sehemu mbalimbali, mwanzo kichwa, kisha tuelekee mkononi, mguuni na kadhalika. Kwa hivyo tutaanzia pale pale. Nikipiga pasi kwa mwalimu wangu, kwa mwalimu mwenza Sumba, labda aanze kwa kutupa mifano.
Shabash. Kwa hakika kwanza nianze kwa kumshukuru sana kaka Fred kwa kusema waziwazi kwamba mada hii ya viungo vya mwili ni mada ambayo iko kwenye mchakato huu mpya wa mtaala wa umilisi. Ukweli ambao huwezi kufichika ni kwamba katika gredi ya sita, kwa hakika pale kuna mada ambayo inaitwa viungo vya ndani vya mwili, viungo vya ndani vya mwili. Na kwa hakika kwa vile hivyo ndivyo visivyoonekana, wanafunzi wengi huweza kuvisahau ama hata kutovijua, labda kwa kutosoma na kadhalika. Kwa hivyo leo hii tuko hapa kuviweka paruanja ili mwanafunzi na mwalimu wake pia aweze kukumbuka na kuelewa fika kwamba vinaitwa hivi na hivi na vinafanya shughuli hizi na zile. Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kile ambacho mwalimu mmoja mjini Bungoma, bado alijawa jiji, mjini Bungoma, anaitwa Ballistic James, alikuwa ameniambia nianze na swali hilo linamkanganya sana kila wakati akiwa darasani. Alisema anataka kujua tofauti ya wengu na kongosho. Wengu na kongosho. Wengu ni kiungo kidogo karibu na tumbo ambacho kazi yake ni kudhibiti ubora wa damu, kudhibiti ubora wa damu, damu isije ikachafuka sana. Inapokaribia kuchafuka kidogo, basi wengu utafanya mambo ya kutoa ile chafu na kupisha damu safi iweze kuingia pale mwilini. Kwa hivyo wengu kazi yake ni kudhibiti ubora wa damu mwilini. Wengu hupatikana mahali gani? Wengu hupatikana karibu na tumbo. Ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwili na ni karibu na tumbo. Wanafunzi pia katika muktadha huo huo waelewe kuna tofauti ya tumbo na utumbo. Kwa hivyo ndani ya tumbo tutazungumzia utumbo, lakini nje tutakuja kuzungumzia nini? Tumbo ambayo ni stomach. Lakini hapa tutazungumzia utumbo ambao ni intestines. Kwa hivyo wengu washaelewa tofauti ya wengu na kongosho. Kongosho nalo lina maana ya kiungo ambacho hutoa kemikali, kiungo ambacho hutoa kemikali ambazo huyeyusha chakula. Kiungo ambacho hutoa kemikali inayoyeyusha chakula. Na hapo pia wanafunzi ukanganyika kidogo, manake tena ukosa kujua tofauti ya kongosho na nyongo. Basi nyongo nayo ni kile kiowevu, yani kile liquid thing, ni kile kiowevu kichungu ambacho hufanya nini? Ambacho pia hufanya kazi ya kuyeyusha chakula. Kwa hivyo tofauti ni kwamba kongosho hutoa kemikali hiyo ambayo huyeyusha nini? Chakula. Lakini nyongo nayo hutokana na ini, na kazi yake ni kufanya nini? Pia ni kuyeyusha chakula. Na katika uzi huo huo ama katika muktadha huo huo, wa mambo na chakula, pia nizungumzie ini ili watu wajue tofauti ya ini pia na figo. Ini ni kitu gani? Ini kwa wingi maini katika ngeli ya lia, na sijasema mwanafunzi aweze kulia hapo. Ini ina maana ya kiungo ambacho kinasawazisha kiwango cha sukari katika mwili. Kiwango cha sukari kinasawazishwa pale mwilini, na kiwango hichi kinasawazishwa kwa kufanya nini? Kwa sukari na glukojeni. Hii sukari ya mwilini ambayo ni asilia huitwa glukosi. Kwa hivyo kile kiungo ambacho hubadilisha glukosi hadi ikawa ni glukojeni. Glukojeni hapa nikimaanisha sukari ambayo sasa ishafanya katika hali ya kikemikali, basi kiungo hiki ndicho huitwa nini? Ini. Kwa hivyo kazi yake kubwa ni kusawazisha hali ya sukari mwilini isiwe nyingi sana na pia isiwe chini sana. Ndiposa unapata kuna baadhi ya watu wakishikwa na ule ugonjwa wa nini, wa msukumo wa damu, kuna wale ambao huwa na nini? Kuna wale ambao huwa na hali kupanda juu zaidi, na hata wengine hupata ile hali ya kushuka chini zaidi. Kwa hivyo inasawazisha kwamba kuhakikisha kwamba inakuwa katika hali ya kawaida, isiwe juu zaidi wala isiwe chini zaidi. Pia kuna figo. Figo ambayo pia huitwa buki. Huitwa buki ama nzo. Hapo nazungumzia visawa vyake. Figo kwa wingi ni mafigo, pia ngeli ya lia. Figo pia inaitwa nini? Buki. Buki. Na buki ama figo pia vile vile huitwa nzo. Kwa hivyo nzo ama figo kazi yake ni kusafisha damu, ni kutakasa damu. Damu isiwe chafu mwilini, damu iwe safi kama msaafu ili iweze kufanya kazi barabara katika mwili huo kwa kupitia mishipa mbalimbali na kwenda hadi kwenye neva za mwili.
Na pengine mwalimu kaka Fred ukichukulia pale.
Naam, nafikiri Mwalimu Sumba amefafanua vizuri. Nafikiri kwa yule anayetia matini haya chini au nakili, naamini basi mwisho wa siku ataweza kujifundisha mawili matatu. Kwa hivyo unapoangalia pale kwenye kiwambo chako, basi utaweza kuangalia tu alichokuwa akizungumzia Mwalimu Sumba. Mwanzo amezungumzia kuhusu nyongo, naam, kama sijakosea, ndio huitwa bile katika lugha ya Kiingereza au bile juice hiyo katika lugha ya Kiingereza, basi ndio nyongo.
Basi.
Vile vile akakueleza kwamba ndicho naam, ni kioevu kichungu kinachotengeneza mara nyingi kinatengenezwa na ini ili au kutumika kwa ajili ya kuyeyushia chakula kama alivyosema. Kongosho vile vile ndio kile. Kwa hiyo hebu tuangalie tena neno jingine kwa maana ya naam, pafu.
Naam.
Pafu ni kiungo kilichomo kifuani na mara nyingi hutolewa hewa chafu na kuingiza hewa safi. Ndio hicho basi ndicho pafu au vile vile huitwa buhumu au yavu yavu. Kwa hivyo na kuangalia pafu, naam. Shukrani sana mwelekezi. Kwa hivyo unaona pafu pale. Vile vile kukawa na naam, unaona kibofo wa moyo, naam, kuna moyo. Moyo ni kiungo kinachotumika halabu kusukuma damu ili ienee kote mwilini. Kumbuka neno hili au jina hili moyo lina majina mengi tu. Mfano kuna fuadi au mtima, yanatumika katika upande wa ushairi, au vile vile huitwa sadiri, naam. Wengine wakaita sadiri, wengine wakaita fuadi, kisha wengine wakakiita naam mtima. Kwa hivyo tukiendelea hivyo hivyo, vile vile kuna ile fuko la mkojo, shakumsi matusi, fuko la mkojo lililoko tumboni, basi katika lugha ya Kiingereza basi tunaliita kibofu ama gall bladder. Fikiri gall bladder naam, katika lugha ya Kiingereza au kibofu tu katika lugha ya Kiswahili. Mara nyingi fuko hili huhifadhi mkojo naam, kwa muda fulani. Kisha tukienda hivyo hivyo kuna ubongo au bongo. Na tunaposema ubongo au bongo ni bonge laini ama rojorojo, na mara nyingi linapatikana wapi? Kichwani.
Kichwani.
Naam, kichwani.
Naam.
Bonge laini lenye mishipa ya fahamu kichwani. Mara nyingi inapatikana kule kichwani, ndio ubongo sasa. Ndio hiyo, naam, hilo ndio bonga. Vile vile wengine wakasema ni rojorojo, na mara nyingi wengi wanaitumika kwamba eti hutumika kwa kufikiria na kadhalika. Basi ndo vile sasa, ndo maoni na mawazo ya wengi. Kisha kuna kinywa, kuna kinywa pale. Kinywa mara nyingi kinatumika kwa ajili ya kutafunia tu au mdomo.
Mwalimu Sumba, kipi cha kufurahisha tukifika kwa bongo?
Nitia raha sana rojorojo na mambo ya kufikiria sana.
Au unaona harafa ya M-Pesa, wajua Sumba anapocheka sio vile vile yeye si mwepesi wa kucheka. Naam. Kwa hivyo tukiendelea hivyo hivyo, kuna huu mfupa Wa kiungo cha paja tukiteremka chini, au labda Mwalimu Sumba, ningependa mwelekezi wetu aturegeshee hiyo picha ya viungo vya ndani, kisha tuichanganue yote kabla ya kuelekea sehemu za chini kama ilivyo.
Vizuri. Kweli.
Kwa mfano hapa kuna mfupa wa kiungo cha paja. Kuna huu mfupa ambao unaunganisha upo ndani ya paja pale, lakini kabla ya kufikia pale pale, nafikiri Mwalimu Sumba, kulingana na picha yetu tumefafanua kuhusu nyongo, ini, mbavu labda. Mwalimu Sumba,
Nashukuru. Kabla ya kujikita hapo, ningependa pia hapana ziara mbovu.
Naam.
Waswahili husema kwamba hapana ziara mbovu. Pia kuchangizana.
kichango kichangizana
Pia nimkumbushe mwanafunzi kwamba alivyosema kakaangu hapa kuhusu pafu, pafu pia huitwa buhumu, na pia huitwa yavuyavu, pia huitwa yavuyavu.
viavu.
Kwa hivyo pafu tujue kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuingiza hewa safi ile oksijeni ndani na kutoa hewa chafu, kutoa hewa chafu pale ndani ya mwili.
Chafu.
Kisha nikija pale alivyotaja kakangu kuhusu kinywa, ndani ya kichwa pale kuna kitu kama ndilo paa la kichwa. Hilo paa la kichwa huitwa nini? Huitwa kaakaa. Kwa hivyo kaakaa ni sehemu ya ndani juu ya kinywa, sehemu ya ndani juu ya kinywa huitwa nini? Kaakaa, huitwa kaakaa. Kisha amezungumzia kwa hakika mbavu, mbavu kwa moja ni ubavu, pia mbavu kweli ziko ndani, na mara nyingi mtu anapokonda na kukondeana zaidi unaweza hata kuzihesabu. Kitu nashukuru Maulana kwamba ametuweka safi, ametuweka na afya njema, siha nzuri, zetu haziwezi kuhesabika kwa urahisi. Kwa hivyo
Na pale pale Mwalimu Sumba, kutukisalia pale kinywani vile vile kuna koromeo ile ama glota, bomba la kupitishia hewa kwenda mapafuni.
Naam.
Nafikiri inatokea na pale pale pa katika lugha Kiingereza unakiita glottary ama nafikiri pale. Naam, naweza kuendelea.
Kwa hivyo alivyokuwa akiweka pale picha ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo kukawa pia na nini? Kukawa na nini? Kukawa na utumbo. Nilikuwa nimezungumzia utumbo na tofauti ya utumbo na tumbo. Tumbo nilisema kwamba ni stomach na utumbo ni intestines. Kwa hivyo katika utumbo nafikiri ni mfereji. Ni mfereji ambao unapitisha nini? Unapitisha chakula, na kwa hivyo ndio unapata huwa kuna utumbo mdogo, pia kuna utumbo mkubwa na kadhalika. Na utumbo huu pia unaitwa jengelele, pia huitwa jengelele. Kwa hivyo ni mfereji tu wa kupitisha chakula kutokea pale juu kwenye umio kuteremka mpaka pale kwenye tupu ya nyuma. Kwa hivyo hiyo nini, eneo ile lote kwa jumla linaitwa nini? Linaitwa utumbo.
Naam.
Pia ndani ya mwili, alivyosema mwenzangu, kuna mifupa. Kuna mifupa na kuna mifupa ya aina mbalimbali mingi ambayo alikuwa ameanza kuitajataja. Nashukuru Maulana. Kwa hivyo mifupa ya ndani ya mwili nianzie pale juu kichwani.
Naam.
Kuna mfupa ambao huitwa fuvu.
Fuvu.
Kwa hivyo fuvu ni mfupa wa kichwani, mfupa mgumu ambao ni uko kichwani na ndio unaofunika ubongo, alivyosema rafiki yangu Rojo Rojo, nikacheka kwa. Kwa hivyo mfupa unaofunika ubongo, ile skull ndio inaitwa nini? Fuvu.
Naam.
Wengine pia huita bupuru. Bupuru, maana skull, bupuru.
Kwa maana ya skull.
Hii huitwa fuvu na ndio unaofunika nini? Unaofunika ubongo. Na kuna wengi ambao hutumia neno hili kwa ubaya, wanafikiri ubongo ni sawa na akili. La hasha. Akili si kiungo kamwe.
Kweli, naam, naam.
Kuna wengine wanasema tumia ubongo, wengine wanasema tumia akili.
Tumia akili.
Kwa hivyo unapaswa kutumia nini?
Unafaa kutumia akili. Unafaa kutumia akili. Hata mtu akiruka ufai usema mtu ameruka kichwa.
Ameruka
Unasema ameruka akili.
ameruka kichwa.
Ameruka sio kichwa. Ameruka akili. Kwa hivyo watu wajue tofauti ya ubongo na nini na akili.
Na akili.
Ubongo ni kiungo na ni kiungo cha ndani, alivyosema mwenzangu, ni rojorojo ambayo liko ndani ya nini? Liko ndani ya mwili. Pia ndani ya mwili akili na sasa nafikiri ndio inapatikana baada ya kusoma soma, labda unaenda shuleni, mwalimu Whitkiss ashakufunza sana mambo ya ushairi, basi akili yako sasa imeanza kunenepa, mpata maarifa zaidi.
Akili nayo? Na
Kwa hivyo inatokana na maarifa.
dawa.
Kutokana na maarifa maneno ambayo mtu anapata kutokana na elimu vitabu ama elimu ya ulimwengu. Pia ndani ya mwili kuna ulimi. Ulimi huu pia huitwa lisani. Lisani mara nyingi hutumika kishairi, lakini ulimi pia ni kisawa chake ni lisani.
Lisani, naam.
Kwa hiyo pia kuna ulimi, na kazi kuu ya ulimi ni kuonjea. Kwa hivyo nitaja hapo kama ni kuonjea chakula. Kuonjea chakula, kuonjea kinywaji, kutaka kujua kama ina ladha, ni tamu, kama halua ya badamu na kadhalika, ama haina ladha, ama iko chapwa, basi utatumia nini? Ulimi ama lisani kuonjea. Pia katika kichwa hicho kuna meno.
Kuna meno ambayo pia ni muhimu sana kuyajua kwamba ni mfupa mweupe ambao hutumika kwa kutafunia ama kwa kukatia ama kuumia vitu hususan vyakula na kadhalika.
Nafikiri pale pa meno Mwalimu Msumba pia huitwa nunuza, nunuza kama sijakosea. Na vile vile uliposema kichango ni kuchangizana, tukisalia pale pale kwenye meno ndani ya kinywa sasa.
Kweli kabisa. Naam.
Vile vile kuna ufizi. Mtazamaji asije anapoelewa meno aelewe kwamba kuna ufizi. Vile vile huitwa sine au ufizi au masine. Bila shaka ufizi ni nyama inayoshikilia meno kwenye kinywa cha mtu au mnyama yote. Kwa hivyo hiyo nyama inayoshikilia meno basi ndio inaitwa sine au masine au ufizi. Sine umoja, kisha wingi ni masine.
Kweli.
Ufizi ni umoja, zinapokuwa nyingi ni fizi. Na tukisalia pale pale kuna hili fupa linaloshikilia sasa ufizi. Fupa au mfupa ulioko kinywani mara nyingi unaobeba meno au unaoshikilia fizi au masine. Basi huo mfupa ndio tunaoita, ama hilo fupa basi ila chini ndilo linaloitwa taya au utaya. Naam.
Vizuri sana. Kwa hivyo alivyosema mwenzangu kweli wengi pia wajui tofauti ya ufizi na utaya. Kwa hivyo nyama inayoshikilia meno na fupa linaloshikilia nini? Fupa linaloshikilia meno. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa. Fupa linaloshikilia meno taya, yani kwa wingi ni taya, umoja ni utaya.
Chai.
Kisha nyama zinazoshikilia meno umoja ufizi na wingi ni fizi, alivyosema mwenzangu katika ngeli ya uzi. Na pia huitwa sine ama masine. Hata katika lugha ya mama, nafikiri lugha yangu ya mama alikuwa akiniambia kwamba masine.
Masne.
Masine, masine. Kwa hivyo ni kama tu lugha
Lugha yako ya mama vile masne.
Ndio hivyo tu.
Watu wasiojua lugha ya mama ndio hao sasa.
nzuri sana. Kwa hiyo kukubali. Pia kuna umio.
Naam.
Pia kuna umio.
Umio, naam.
Kuna umio ambayo ni njia ambayo huteremsha chakula pale tumboni. Kwa hivyo kuna umio. Pia ukiteremka chini kidogo baada ya umio kuna kidakatonge. Kidakatonge mimi nakumbuka yangu zamani nilikuwa mdogo ilikuwa imetokeza
Kile kilimi,
Kulikuwa
kilimi
makimio.
na madai kwamba wale ambao kwamba kimetokezea pale ni watu wenye akili zaidi.
ndio hiyo. Oh. Ah.
Kulikuwa na madai kama hayo.
Oh, kumbe ndiposa nikawa na akili nyingi sana, ndiposa nikawa mwerevu kama tarakilishi hivi.
Yakapotelea wapi kwani?
Sasa nashukuru Maulana. Nikapotelea ndani, nikapotelea ndani. Hata tunaambiwa kwamba kipo ndani, ingawa tu wakati fulani huwa kinajitokeza, kinatokeza nje.
Naam. Kinachokeza.
Kwa hivyo hicho kinaitwa kidaka tonge. Sijui kinadaka tonge la ugali ama vipi, wanasema kidaka tonge.
Labda tutafanyia uchunguzi tuone.
Ni kweli.
Naam.
Naam. Kisha kuna huu mfupa, tuseme mfupa au mshipa, au mshipa mrefu mara nyingi huunganisha kijusi au mtoto mchanga na mamake pale tumboni. Basi hicho kaitwa au chaitwa kiunga mwana, kiunga mwana. Basi kiunga mwana ukiulizwa, ni mshipa mrefu ambao siku zote huunganisha kijusi. Tafadhali mtazamaji, kijusi ni mtoto mdogo ambaye amefikisha miezi 4, Mwalimu Msumba, yule aliye bado tumboni.
Miezi minne.
Kwa hivyo basi ule mshipa huitwa kiunga mwana.
Nzuri.
Kiunga mwana.
Naam.
Imenikumbusha pia mji. Yule pale tumboni pia kuna mji, kuna neno pia linaitwa mji, kuna mji wa mimba. Pale amesema ule kile kitoto kinakaa panaitwa pia mji. Na katika mji pale pia kuna chupa. Kuna chupa ambayo ni sehemu ya mwili. Chupa sehemu ya mwili, basi ni sehemu pale tumboni ambapo huunganisha mtoto na nini? Mtoto na mama yake pia. Kwa hivyo kuna chupa sehemu ya mwili ya ndani, pia kuna mji, wengi kusema mji wa mimba pia iko ndani ya sehemu ya mwili. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana kutaja pale mwilini.
Kisha nafikiri hili mtazamaji utaniwia radhi kwa sababu ni mafundisho, nafikiri hapa itabidi tumefundishana.
Naam.
Kuna sehemu, kuna hizi kokwa mbili zinazopatikana kwenye donge la mnyama ambamo aghalabu hutengenezwa shahawa au mbegu za uzazi.
Mani.
Au manii. Naam. Bila shaka hizo huitwa hasua au kodo au korodani.
Ashakumsi matusi, nitataja tu labda kwa kusawazisha mtazamaji. Unakumbuka katika manifesto ya ndugu yetu maarufu The Fifth Wajackoyah akasema kwamba watakuwa wakiuza kodo na za fisi. Mtazamaji, nafikiri umenielewa vizuri sasa.
Kodo
Japo hakutumia neno hili, alitumia neno fulani ambalo kidogo ashakumsi matusi singependa kulitaja, na kwa sababu wanafunzi wanatazama.
hatuwezi litaja hewani. Naam.
Kwa hiyo vile vile huitwa korodani au kodo au pumbu au hasua. Basi hizo ni mbegu zinazoleta au tengeneza nini?
Uhai.
Uzazi au uhai maarufu ulivyosema. Naam, pia utumbo mtazamaji huitwa jengelele. Nafikiri Mwalimu Sumba alikuwa amekwisha dokezea. Nafikiri Sumba, tukiachana na hapo, labda tumfae sasa tuje kwenye sehemu nyingine za nje za kichwa.
Za nje za mwili.
Naomba kabla ya kuchomoka hapo tutaje pia aina za meno ambapo kuna chonge ama machonge, kuna masagego na kuna magego.
Naam.
Hayo ni aina tu mbalimbali ya meno. Unajua magego yako kule mwisho mwisho kwenye kinywa cha binadamu pia mle ndani ya mwili.
Mwili.
Hivyo kisha tunaweza kuja sehemu ya nje sasa.
Safi. Kwa hivyo tukija kwenye sehemu ya nje mtazamaji, ningependa sasa tukae ange tuangalie sehemu ya kichwa. Sehemu ya kichwa tuanzie pale pale. Nafikiri kama mtazamaji, mwelekezo wetu atapata picha yote ya kichwa ili tuanze kuichambua, basi ndio vile. Kwa hivyo tukianza hivyo hivyo, unapoangalia kichwani, mwanzo kuna nywele hizo unaziona tu. Nywele, tukiachia mbali nywele, kuna hii sehemu ya nyuma ya kichwa hii sehemu ya nyuma ya kichwa hii mara nyingi inaitwa kisogo. Naam, kisogo au ina jina lake, basi kuna jina lake ni kogo. Unapoona pale, japo nafikiri pichani, naam, tutakuelekeza tu kwa sehemu ya nyuma, basi ndio inayoitwa kogo au kisogo. Kogo au kisogo. Na mtazamaji, ningependa uwe makini na neno hili kogo, kwa sababu kuna kogo na vile vile kuna goko.
Goko.
Hivyo kuna goko na kuna kogo. Kwa hivyo uwe makini, maana huwachanganya sana wanafunzi. Unapoangalia utosi, kuna utosi sehemu ya juu katikati ya kichwa ambayo kwa mtoto mchanga wanasema kwamba huboba boba, ucheza cheza.
Ucheza cheza.
Kwa hivyo hiyo sehemu ya juu basi katikati ya kichwa ndiyo tunayoita utosi.
Utosi.
Tukiteremka kuna sehemu ya mbele ya kichwa au wajihi wa mtu, basi ndo kipaji. Kipaji pia huitwa kipaji au wajihi. Ndo sura hiyo. Sasa hiyo wanasema kwamba ndio inayobeba sura kamili ya mtu, ndivyo wanavyosema eti, sio mimi. Vile vile kuna hii sehemu sikio. Naam, unapoangalia pale kuna sikio au masikio. Sikio au masikio ni kiungo cha kupokelea mawimbi ya sauti na kuyapeleka akilini. Kwa hivyo mwanafunzi au mtu yeyote unapoitwa, kwa mfano ukaitwa jina lako, niliwaambia mwanzoni kwamba kila kiungo kina kazi yake. Sasa kazi ya sikio basi ndio vile ni kubeba nini? Na mawimbi ya sauti na kuyapeleka akilini.
Kupeleka akilini.
Tunapoangalia pale pale kwenye sikio kuna sehemu inaitwa ndewe, ni nje ya sikio, sehemu ya chini ya sikio basi ndio inaitwa ndewe. Japo haipo kwenye sehemu hiyo, lakini unapoangalia sikio lako pale chini, basi hiyo sehemu ndio inaitwa ndewe. Vile vile kuna ngoma ya sikio. Ngoma ya sikio basi inaitwa kiwambo. Hiyo basi inaitwa kiwambo. Kisha kuna nini? Kuna pua. Na pua, tafadhali mtazamaji usije siku moja ukasema mapua. Mwenzio mtu anaposema mapua basi yule anakutusi, kwa sababu mapua ashakumsi matusi ni underwear.
Anakutusi.
Niseme hivyo tu. Kwa maana ile suruali yako ya ndani ndo mapua sasa. Lakini pua, mtu anaposema una mapua, mapua kwa maana basi atakuwa na maana nyingine tu. Lakini pua kwa maana ya pua ni pua tu. Pua ngeli ya easy, pua ngeli ya easy. Lakini pua ngeli ya lia basi ndo vazi sasa, ile linakuwa vazi.
Vazi tu.
Naam.
Asante.
Pua ni kiungo, akumbuke kwamba pua ni kiungo cha kunusia. Mara nyingi kinanusia, ukitaka kujua harufu ya kitu au vitu fulani, basi ndio vile unatumia nini?
Pua.
Sikio. Pua samani. Mwalimu Sumba?
Shukrani za dhati kaka, kwa hakika hapo nimefaidi, gaya ya kufaidi. Nimepata mengi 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 sana, na tujuavyo kwamba kinolewacho upata ama ukata na kupata makali.
Naam.
Katika muktadha huo wa sehemu za kichwani, nami pia nikidadavua naona pale nyuma ya shingo kuna sehemu inaitwa kikosi. Kwa hivyo utajua kwamba sehemu ya nyuma ya kichwa kuna kisogo, ama alivyosema mwenzangu kogo ama kishogo. Pia katika lahaja ya Kipembe pia kuna kishogo.
Shogo.
Na pale chini yake sasa nyuma ya shingo hapa anaitwa kikosi. Swali hili tumeuliza tukaenda shule nyingi, juzi tumekuwa Mabea School, wanafunzi wengi linawapiga chenga. Kwa unaposema tu sehemu ya nyuma ya shingo wanakuambia sehemu ya nyuma ya kichwa. Kwa hivyo wanafunzi inabidi wasome sana hapa na waweze kufikiri kweli kweli kama
Kwa hivyo kuna sehemu ya nyuma ya shingo, kuna sehemu ya nyuma ya kichwa.
kichwa, sehemu ya nyuma ya kichwa kisogo, sehemu ya nyuma ya shingo kikosi.
Kichwa na kikosi. Naam.
Kikosi. Pia katika muktadha wa nywele ambazo alianza nazo kaka Fred pale juu kwamba kuna nywele pale juu ya mlima ambayo ni kichwa. Nywele hizo zinapokuwa nyeupe ama zinapokuwa za kijivu kijivu, mtu labda kisha kongoka ama amezeeka zaidi, ama kuna zile hata za ukoo, basi hizo zinaitwa mvi. Mvi ni nywele nyeupe ama nywele za kijivu kutokana na umri mrefu ama labda kutokana na ukoo na kadhalika, kama kuishi sana, basi mtu aweza kupata nini? Huweza kupata mvi. Pia tukisonga songa hapo pale kwenye uso, watu pia wajui tofauti ya uso na nini na sura. Kwa hivyo kuna tofauti ya sura na uso. Kwa hivyo kiungo ni sura ama sehemu ya mwili ni sura. Ni sura ama wajii. Samahani hapo, sehemu ya mwili ni uso ama nini ama wajii. Lakini sura ni mkao tu wa kitu chochote kile.
Wa kitu, naam.
Yes, kitu chochote kile, hata kuna sura ya nini, sura ya runinga, sura ya kadhalika, na vitu vyote vile vina sura zake na kadhalika. Lakini kuna sura ya nyumba, yani mkaa wake tu. Lakini sehemu ya mwili ama kiungo cha mwili ni nini? Ni wajihi ama uso. Ndipo Waswahili wakasema kwamba kata pua uunge waji, uunge wajihi.
Waji.
Heri upoteze kitu kidogo upate kitu kikubwa. Kwa maana kwamba kuna watu ambao labda huona ugumu kutoa kitu kidogo ili uweze kupata kikubwa kufaidika baadaye. Na tujuapo ni kwamba kwenye uso pua imeketi kwenye nini? Pua inatumia pua imeketi kwa sababu ya ngeli hizi. Pua imeketi kwenye uso. Si uso uliokaa kwenye nini? Uliokaa kwenye pua. Kwa hivyo heri wakati pua waondoe, lakini ubaki na uso. Hata kama utakuwa matindije, lakini angalau uko na kitu kikubwa kizuri. Kwa hivyo kata pua unge waji. Katika uso huo huo ilikuwa kuna wale ambao uso ambao ni paji lao huwa limeenda mbele zaidi kidogo. Ashukuru sema tusi. Ilikuwa basi paji limeenda mbele kidogo, hiyo sehemu huitwa komo la uso.
Unasemaje kuhusu Mwalimu Fred?
Mwalimu Fred yake Mungu aliumba vizuri.
Yupo rafiki yangu mwalimu yupo hapa hapa anatazama. Mkurugenzi wa lugha ananiambia kwamba mimi natazama hapa kipindi wala sina maneno haya, paji basi ndo mimi sasa nisemeje?
Basi kwa limetokeza basi ile ni komo la uso.
Naam.
Alafu tukiendelea na hizo nywele, ile nywele ambazo ziko baina ya pua na mdomo wa juu. Tukumbuke kuna mdomo wa chini na mdomo wa juu. Wengi huita vibaya, usema tu kwamba mdomo, si mdomo, tuna binadamu kuna midomo miwili, ni lips. Mdomo wa chini kisha kuna mdomo wa juu.
Wajuu
Na katikati ya midomo miwili ndipo kuna nini? Kuna kinywa. Kwa hivyo kinywa ni ule wazi.
kinywa
Ndio kinywa, kisha kuna mdomo wa juu na mdomo wa chini.
Chini.
Basi baina ya mdomo wa juu, naeleza nikitumia mwili wangu samahani, basi baina ya mdomo wa juu na nini na pua, katikati hapo kuna mea ndevu fulani fulani, hususan kwa wanaume, hizo nywele huweza kuitwa masharubu.
Naam.
Masharubu katika umoja huitwa shurubu.
Lakini kuna wengine hawana.
Wengine hawana. Naona kama mimi hapa naona yangu iko safi. Naona imekuja pale.
Kwa hivyo niliposema mwanaume na kuna wanaume hawana watashangaa.
ndio zile sasa, ndio masharubu anazosema Sumba.
Masharubu.
Aha, ndio zile sasa alafu mwalimu Sumba, nafikiri masharubu, wajua masharubu ni tofauti na kiramba mchuzi. Kwa sababu kiramba mchuzi ndio kionja mchuzi.
Kweli. Ndiyo konja mchuzi.
Sasa ni ndevu zinazoota kati ya mdomo wa chini na kidevu pale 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 pale. Sasa mwanafunzi anaweza kutofautisha kati ya masharubu, kionja mchuzi au kiramba mchuzi na vile vile nini?
Mchuzi.
Naam, masharubu au kidevu pia.
Naam.
Kidevu ni tofauti. Kwa kuna kidevu, kina kionja mchuzi na vile vile kuna masharubu.
Kweli.
Naam.
Pia kuna nywele nyingine ambazo haziko pale kwenye picha. Hizi zaitwa nini? Zaitwa sharafa. Sharafa huwa kwenye huwa kando kando ya mashavu.
Kama hizi zangu.
Basi kama zake hizo nzuri sana maridadi, hizo ni sharafa.
Naita babes ama,
Kwa hivyo kuna nywele, kuna masharubu, kuna sharafa. Alafu aliposema kakangu kuna nini? Kionja mchuzi ama kiramba mchuzi.
Mchuzi.
kwa sababu mwalimu Sumba tayari umetaja nywele. Sasa si watajie tu nywele zinazopatikana kinenani.
Vizuri. Nywele zinazopatikana kinenani nazo pia zina jina lake, na hilo si jina la kuogopa kusema, maana yake sisi sasa sema shukumu sema tusi. Maana hilo tu liko sawa, linaruhusiwa katika ile tafsida ama hali ya tauria.
Kwa hivyo hilo hayo huita mavuzi, au huitwa mavuzi katika umoja ni uvuzi. Kwa hivyo uvuzi huota kwenye sehemu za siri, kinenani. Anaposema kinenani, ndugu yangu najua ameogopa kutaja vizuri. Amesema pole pole. Kinenani ni ile sehemu inakuwa kama herufi va.
Kinena ni sehemu za na Mwalimu Sumba, sio lazima iziwe sehemu za siri, ni sehemu za siri. Unajua nimesema kinena kwa sababu unaposema sehemu za siri utaona mtu anasema na kwapani je, kwa sababu kwapa pia nafikiri ndio ile ile tu.
Kinenani.
Kwa hapa pia ni sehemu ya siri, maana ukimwinulia mtu hivi ataona wewe ananifanyia mbona nani.
Kweli.
Kwa hivyo kwa hapa pia kuna fulani pia ni sehemu ya siri. Kwa hivyo nyota ambazo huota kwa pani na shika hapo kwa pani kinenani, hizo ni
Na kinenani na
Kinenani.
inaitwa nini? Mavuzi ama uvuzi.
Sasa wewe unashika kwapa ile hali, mbona usishike hata na kinena? Na mtazamaji ndio vile anavyosema.
Kinena nasikitika hapo siwezi. Heshima inanikatara. Shike hapo.
Mavuzi.
Mavuzi.
Sio ashako msima tusi, mafudhi.
Hilo ni mavuzi tu.
Kuna wengine wanasema mafudhi, sasa ila
Bana ni mavuzi tu.
Hilo ni wewe ndio unasema bwana, usije.
Kisha imenikumbusha methali, kuna methali pia huenda na mambo hayo ya nini ya kwapa, kwamba methali husema kwamba mzigo u kichwani, kwapa la watokeani jasho. Yaani mambo yasiyohusu, mbona mnaingilia wenzangu, jamaa zangu?
mzigo kichwani kwapa.
Ajabu ya maajabu kwamba wakati umejituka mzigo kichwani hivi kama nilivyojituka sehemu yangu, utashangaa kwamba si kichwa kinachotoa nini, kinachotoa nini? Kinachotoa jasho. Jasho litatoka wapi? Kwa pani.
Na Mwalimu Sumba, nafikiri tukiendelea pale pale pa hiyo sehemu ya kichwa ama mbele hasa, hebu tukiangalia jicho, kwa sababu tukiangalia jicho vile vile kuna hii sehemu inaitwa, kuna tofauti gani kati ya macho na mboni? Kwa sababu yupo mtazamaji anaitwa Igadias Ikoha, nafikiri unamfahamu vizuri, ni malenga huyu.
Namfahamu.
Anasema, kaka Fred, naomba mnieleweshe kati ya macho na vile vile mboni. Macho ni kiungo cha mwili cha kuona tu unavyoona, sasa ndio macho, au vile vile huitwa ozi. Lakini sasa tunapoangalia mboni au irisi, katika lugha ya Kiingereza ni Irish au nafikiri iris, kitu kama hicho, irisi au mboni.
Iris.
Sasa mboni ndio sehemu ya ndani ya jicho inayorekebisha au inayoteua mwanga kwa kutambua kwamba kuna mwanga na kuna giza au kiza.
Kweli.
Nafikiri hiyo sehemu inayoteua sasa ndio mboni ya jicho. Ndio mtu akasema kwamba jicho bila mboni basi si jicho.
Naam. Si jicho.
Jicho moja wingi ni macho au kuitwa vile vile ozi.
Macho.
Na kusema macho mengi huona mbali kuliko jicho moja.
Jicho moja.
Hiyo inahimiza ushirikiano. Tushirikiane, tufanye mambo kwa umoja ili mambo yaweze kufanikiwa zaidi.
Naam.
Pia nanikumbusha hizi tundu za pua zinaitwa mianzi.
Za pua, nyanzi,
Kwa hivyo mianzi ni tundu za pua huitwa mianzi. Mara nyingi tuko na mbili, lakini pua yenyewe ni moja.
Na kuna wengine wanasema nywele zilizopo kwenye pua.
Oh, hizo pia tena hizo zitakuwa ni malaika. Nywele
Malaika.
malaika, naam.
ambazo ziko sehemu nyingine zote za mwili zinaitwa malaika. Umoja ni laika.
Au hata mkononi,
Kononi, tumboni, wapi mgongoni, hizo hayo ni malaika.
na kifuani pia
Hata kifuani. Na umoja wake ni laika.
laika.
Malaika.
Kuna ile malaika ya viumbe wa mbinguni wale wa kufikirika, malaika mtoto, na katika mambo ya na nywele ni laika. Laika langu, malaika yetu.
Yetu, naam.
Kwa hivyo hilo ni laika.
Naam.
Pia tukishuka kidogo tutapata kwamba kuna nini? Kuna shingo. Shingo ndio hubeba kichwa. Shingo ndio hubeba kichwa. Na nafikiri kutofautisha kidogo mwanafunzi aelewe hii huja katika mtihani mara nyingi. Sehemu ya mwili ambayo haina kichwa imebakia tu kuanzia shingoni kurudi chini. Hiyo ile pingiti huitwa nini? Huitwa kiwiliwili.
Kiwiliwili.
Kiwiliwili. Kwa hivyo eleweke fika tofauti baina ya mwili na kiwiliwili. Narudia kwamba kiwiliwili ni sehemu ya mwili, pingiti zima la mwili ambalo halina nini? Ambalo halina kichwa.
Alina kichwa.
Kichwa kimeondolewa, inaitwa kiwiliwili.
Na Mwalimu Sumba, labda tuzamie pale kwenye sehemu ya mkono, kwa sababu naamini pia wapo wana Mwalimu Elvis Asava anasema kwamba kaka Fred anasubiria pale pale pa mkono. Sawa tu. Sasa tukija pale pa mkono, ni vyema pia watazamaji au hasa kwa mwanafunzi aweze kutambua, je, sehemu ipi, sehemu ipi ndio sehemu ipi na kadhalika. Kwa hivyo labda tukianza kwenye mkono, mwanzo kuna vidole. Kidole ni kimoja, huitwa kidole au chanda, kama ni wingi ni vyanda au vidole.
Vianda.
Hivi ni viungo vilivyo katikati ya ncha ya mkono au miguu. Tunapozungumzia vidole, kumbuka kuna vya mguu na kuna vya mkono. Kwa sababu tupo kwenye mkono, basi ndio vile. Unapoangalia mkono huu vile vile hapa katikati, basi ndio tunaita kitanga au kiganja au kitengele. Naam, kasema kitengele, wengine wakasema sehemu fulani hapo.
Kile kitengela.
Naam. Hii sehemu ya mwisho ya mkono yenye vidole. Hii sehemu ya mwisho ya mkono yenye vidole. Nafikiri Mwalimu Sumba itakuwa sawa, ndio hii sehemu yote nzima hii. Kwa hivyo basi ndio tunaita kiganja au kitanga
Kiganja.
Kweli.
au Kitengele.
Kitengele.
Kwa hivyo tukiachia hapo hapo, Mwalimu Sumba, kabla hujatutajia baadhi ya vidole, kwa sababu naamini kila kidole hapa kina jina lake.
Ni kweli.
Kina jina lake.
Pale pale. Kwa hivyo kuna hii sehemu ya inako ama panapovaliwa saa. Naam, hiyo sehemu hii ukiangalia hapa nimevaa saa. Kwa hiyo hii sehemu hii basi ndio inaitwa kiwiko, aidha kiwiko au kivi au vile vile huitwa kilimbili, aidha kiwiko, kivi au kilimbili. Halafu sehemu hii basi ndio inayovaliwa saa.
Saa.
Naam. Kija kwako Mwalimu Sumba, basi na tupe aina za vidole.
Vidole na
Nashukuru sana kaka. Kwa hakika mkono una vitu vingi sana pale, una viungo vingine juu yake kwa wingi. Ni kama kidole, mkono ni kama mzazi na pia na watoto wake pale na hata wajukuu. Kwa hivyo katika nikitumia mkono wangu vidole, kwanza kuna kidole gumba kile kikubwa, kile huwa kinene kiasi, huwa kinaitwa kidole gumba. Kisha kuna kidole cha shahada. Kidole cha shahada si cha shahada, cha shahada. Kisha baada ya kidole cha shahada kinachofuata gumba kuna kidole cha kati. Unaona hata kwa kweli kiko katikati. Maana kuna viwili huku kando kuna viwili. Kwa hivyo kuna kidole cha kati. Kisha kuna kidole cha pete ambacho hufuata kile kidole kidogo. Narudia, kuna kidole gumba kile kinene na cha mwisho kabisa upande wa kwanza. Kisha kuna kidole cha shahada. Kisha kuna kidole cha kati, kwa hakika kiko katikati. Kisha kuna kidole cha pete. Kisha kuna kidole cha nini? Kidole kidogo. Na katika mkono huu alivyotaja kaka Freda akasema kwamba kilimbi, pia amenikumbusha kilimbi, kuna kilimbilimbi.
Limbilimbi.
Kilimbilimbi ni sehemu kuanzia kwenye nini? Kwenye kiganja ama kitanga cha mkono mpaka kwenye mbega ama begani.
Kiganja. Begani.
Hicho huitwa kilimbilimbi.
kilimbilimbi.
Na pia amenikumbusha aliposema pale kiwiko panapovaliwa saa, akasema kwamba ni kilimbi na kiko cha mkono, akasema ni kilimbi na kivi. Pia amenikumbusha kiko cha mkono ambacho ni kisugudi.
Naam.
Kisugudu. Na wengi wamezoea kuliita kumbo.
Kisugudi. Kumbo hiyo ni msemo tu, amenipiga kumbo.
Amenipiga kumbo. Na nisemi japo
Hiyo ni semi tu.
Kwa hivyo sio kumbo
sio kumbo, kwa sababu
Si kumbo.
wanavyotumia wengi, eh?
ni kweli, kwa sababu baadhi ya wanafunzi atakwambia kwamba labda imechorwa na ikichorwa kisha umeambiwa je, sehemu hii inaitwaje? Unapata mwanafunzi anakuambia ni kumbo.
Si kumbo.
Basi asiwe ni kiko au kisugudi.
Kisugudi.
Naam.
Kwa hivyo nao tu ndio amenipiga kumbo.
Amenipiga
Naomba tuhame kwenye hiyo sehemu ya mkono kitu kidogo tushasawazisha, tuje tuteremke kidogo na hapa kifuani kidogo kuna kifua ambacho pia huitwa kidari.
wani na
Kifua changu kinaniuma, kifua changu ni kidari. Kwa hivyo kidari ni kisayo cha kifua. Kisha chini kidogo, ukienda chini kidogo ya kifua kuna tumbo. Kuna tumbo. Sasa hapa kuna tofauti ya tumbo na ule utumbo. Utumbo ulikuwa ndani, intestines, sasa tuko kwenye tumbo, sasa stomach.
Tumbo sasa ni nje.
Kwa hivyo baada ya kifua, chini ya kifua kuna nini? Kuna tumbo.
Tumbo.
Na hapo kwenye tumbo kuna pale kovu, liko pale chini kidogo ambalo ukatwa kutoka kwa mahali ambapo mtoto ameungana na mama yake ama ameunganishwa na mama yake mzazi, ile kovu huitwa nini? Huitwa kitovu.
kitovu na
Kitovu. Kwa hivyo kuna kitovu, kuna tumbo, kitovu kwenye tumbo. Alafu kuna juu pale kuna kidari ambacho ni kifua. Na nyuma yake ndipo kuna mgongo. Kuna mgongo.
Mgongo.
Na tulisahau kutaja uti, kuna uti wa mgongo.
backbone hiyo.
Kwa hivyo kuna uti ya mfupa ambao ushikilia nini?
Kwa hivyo uti upo ndani.
Na nimeshukuru ulivyoleta kwa sababu nanikumbusha tunaye nani Palinyang hapa ni mtangazaji, mmoja wapo watangazaji wazuri wa soka.
Uko ndani.
Mara nyingi unasema kwamba huwa unamsikiliza akisema kwamba ameuchukua mpira huo na kuweka kwenye kidari chake. Kwa hivyo kidari basi ndo kifua sasa.
Kifua.
Vile.
Naam.
Ndani ndicho kifua.
Kwa hivyo labda tukiendelea, kuna hicho kiungo cha kifua, kuna kiungo ndani ya kifua, basi hicho nacho chaitwa ziwa au tombo au ndio sasa hicho kiungo washakumsema tusi unasema matiti au titi. Naam.
Kweli kabisa. Na pia kuna kile ile sasa ile nje pia acha kusema tusi, ile nje pia ya nini ya titi ama ziwa ile unavyotaja huitwa chuchu ama nyonyo. Huitwa nyonyo ama chuchu.
Au nyonyo au kilembwe.
Ni Kiswahili sanifu. Ama au kilembwe. Ni Kiswahili sanifu tu.
Au kilembwe.
Kwa hivyo kilembwe, nyonyo ama chuchu ni nja kwenye ziwa, nja kwenye tombo, nja kwenye titi. Kisha ukiteremka chini kidogo utapata kuna kiuno sasa. Hapo kuna kiuno chini kidogo. Alafu utapata baina ya kiuno na paja kunakuwa na nyonga. Kunakuwa na nyonga. Watu watofautishe nyonga na nyongani. Lakini nyongani ni mfupa wa pajani.
Pajani, naam.
Nyongani ni mfupa wa pajani, lakini kuna nyonga na nini? Nyongani. Kwa hivyo nyonga ni sehemu ya mwili baina ya kiuno na nini? Na paja. Kisha pia tujue tofauti ya paja na paji. Paja, paja, paji, paja, paji.
Paji. Paji.
Paji ni kipaji.
Ni kipaji juu kina maana mbili, kile ile talanta, na pia kuna kipaji sehemu ya juu ya sehemu ya juu usoni, kipaji changu, paji langu, na pia na kuna paja.
Mwalimu Sumba ananikumbusha jamaa mmoja anasema kwamba je, unapoangalia sehemu hii je, kitambi je? Eti kwamba huyu ana kitambi.
Kitambi nayo ni kitambi pia ni sehemu ya tumbo. Sasa hii huwa tu ni special ama maalum kwa watu ambao labda tumbo zao kidogo zimefutuka zaidi, zimevimba kiasi, labda kwa kula vizuri, ama pia kuna siku hizi pia kuna vitambi vya ukoo na kadhalika.
Kwa hivyo kitambi ni neno sawa.
Ni sawa, ni neno sanifu. Neno sanifu hili ni ngozi. Ngozi inapokuwa kubwa zaidi kwenye
Japo kuna wengine wanafanyia mzaa kwamba kuna aina mbalimbali ya vitambi.
Vingine vya pesa bwana, tuseme ukweli, vingine vya kushika, lakini vingi sana ni vya pesa.
vingi vya pesa.
Ama mtu siku hizi kuna msemo kwamba au jamaa ana kitambi bwana, ana kitambi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yeye ni bazuu.
Ama mtu hujisahau na kula zaidi anapokuwa na pesa nyingi. Kwa hivyo anapata amekuwa mkubwa, amekuwa vizuri zaidi.
Basi.
Kwa hivyo kitambi ni neno sanifu la Kiswahili, ni ngozi ile ya tumbo inapokuwa kubwa zaidi na kufutuka zaidi, basi wanasema basi hapo, basi hapo kitambi chaonekana kweli kweli pale.
Ewa, sasa huyu bwana mpaka kufunga hivyo vifungo, unaona hivyo vifungo vya taka tano kukatika katika kwa sababu
Na kaka wanikumbusha wengine usema ati vitaki vya nguo, la.
vitu vitaki bwana, vifungo hivyo.
Vitu vitaki.
Vifungo vya nguo, eh?
Mfungo. Mbona mpaka ameficha mkono hata ni tumbo tu ameliweka mbele. Huyo uko sawa.
Mimi mbona nafikiria wewe ni mwelekezi wetu.
Papa Hiran sijasema mimi, umemsikia aliyesema.
Mfano mzuri sana.
Nafikiria ni mwelekezi wetu Hiran Mugaisi.
Sasa mtu ana pesa bwana, wacha ale pesa zake. Si wewe una pesa zako, tafuta na ukajenge kitambi chako.
Na wewe naye.
Mimi natafuta, nipo harakatini.
Naam.
Kisha tukiendelea pale tutaenda kutoka kwenye kiuno tutaenda kwenye nyonga, kisha tuende kwenye paja. Au tumepata kwamba kuna mfupa wa pajani ambao huitwa nyongani.
Paja sasa
Labda kwa sababu unafuatana na nyonga. Kwa hivyo ni mfupa unaitwa nyongani. Alafu nakuja kwenye goti.
Naam.
Goti pale pia huitwa futi. Goti pia huitwa futi.
au ondo.
Ama au ondo.
Naam.
Futi au ondo. Kisha kuna ule mfupa tumetaja, tumesahau kutaja mfupa wa ndani, wa mguu baina ya goti na nini na makanyagio pale, huu mfupa huitwa muundi. Kuna mfupa ambao huitwa muundi. Watu husema mluku, mluku, mluku. Kwa hivyo huu mfupa huitwa muundi, uko mbele ya mguu.
Kuna sehemu kabla hujasonga sana, nakumbuka nikimuuliza mwalimu, pengine muweke mtazamaji vile wazi, hips.
Swali hili nafikiri tumekuwa nalo kipindi hicho KGS. Naam, kuna kipindi fulani nafikiri akiniulizia kuhusu neno hilo kwamba hips, na tukawa kidogo tuna piga mawazo kwamba unajua unapoangalia hips ni sehemu kwamba wajua Waswahili wanasema kwamba unene wa mtu ni bidii yake, wembamba wanasema ni majaliwa, sio? Sasa
Leo unanimoja mbao.
Unene ni bidii yake.
bidii ya mtu tu ya kula bwana. Sasa tunapoangalia kule zile hips mara nyingi ni kule kufunganya kwa mtu. Utaona mtu ni kule kunenepa kwa mtu, na mara nyingi anaponenepa utamuona hata yale makalio pia yananenepa.
Amefungasha.
Haya. Sasa pale pale ndo tukawa tunaleta dhana ya kule kufungasha huko.
Na nafikiri ni kama tu nyonga, kila tofauti ni kwamba ni ile ya wanawake mara nyingi huwa inatokeza.
Yep. Inatokea.
Kwa vile nyonga inapotokeza zaidi, basi wanaita ni wanasema ni hips. Unajua sasa si kwa kila mmoja, si kwa kila mtu.
Sio kwa kila mtu. Ndio maana nikasema
Kwa hivyo
Kwa wale wachache waliobarikiwa.
sasa wale waliobarikiwa si kwamba kabarikiwa, yule mwenyewe ni bidii yake ya kula, mtazamaji. Endapo unataka kunenepa basi wewe kula tu.
Kwa hivyo nyonga ndio iliyotokeza hususan kwa jinsia ya kike, hiyo inaitwa namna hiyo.
Naam. Kwa hivyo tukitumia nyonga, utaona nyonga ni la kila mtu.
Tofauti tena.
Japo sasa kule kwa kufungasha kidogo, sasa huyu kafungasha kwa maana kaongezea unene fulani juu yake.
Tofauti na kiasi. Unajua nao kufungasha nao inashika paka kote paka makalio na siku sema tu.
Ndio vile sasa.
Inashika jumla, inashika zaidi ya hips.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa sehemu gani?
Sasa hapo unaona maana hizi hips huwa ziko tu pembeni pembeni.
Tuache pale pafunga. Nafikiri nilikuwa nimetagusana na baadhi ya Waswahili wakasema funganyo litakuwa sawa, japo nafikiri tutalipigia msasa hilo.
Vizuri sana.
Na kwa hivyo tukiendelea, mtazamaji, Mwalimu Sumba, nafikiri labda kuongezea tu, kuna sehemu ya tulikuwa tumeelekea sehemu ya goti tukienda mguu mzima hivyo.
Ni kweli.
Kwa hivyo unapoangalia pale pale pa goti, ulikuwa umetuambia kwamba goti pia huitwa futi au ondo.
Ondo.
Naam, kwa hivyo kuna goti pia huitwa futi au ondo. Kwa hivyo ni kiungo cha mguu kinachounganisha paja na muundi. Mtazamaji, muundi pale pia huitwa goko. Goko. Kwa hivyo kuna kogo na Goko. Kwa hivyo aweze kuelewa pale kwamba muundi pia huitwa goko kwa maana ya G, yani hiyo ya ga.
Goko.
Kwa hivyo huwa hivyo hivyo. Kwa hivyo baada ya ule muundi, nakumbusha Waswahili kuna msemo wa Waluhya wanasema kwamba utamu wa kuota moto basi ni kujikuna muundi. Kubwa haya. Kwa hivyo naam, kwa hivyo ndo pale pale mtazamaji, Mwalimu Sumba, labda ukiendelea hapo hapo.
Katika kwenye mguu pia kuna sehemu ambayo ni iko baina ya makanyagio, mahali panakanyaga chini, baina ya makanyagio na sehemu ya juu ya mguu. Hiyo sehemu ambayo iko baina ya makanyagio na sehemu ya juu ya mguu, hata pale ingawa pale wameonyesha kama kifundo cha mguu, pia huitwa nguyu. Huitwa nguyu.
Huyu.
Kwa hivyo nguyu, nguyu.
Nguyu, ndo pale sasa.
Kwa hivyo nguyu hii iko pale sasa. Kwa hivyo nguyu ni sehemu ambayo huunga makanyagio ya mguu pamoja na nini na mguu wa juu. Na anakumbusha pale pia kisigino ambayo kwa hakika ni sehemu ya nyuma ya nini? Sehemu ya nyuma chini ya mguu, sehemu ya nyuma ya mguu, sehemu tu sehemu ya nyuma ya wayo huitwa nini? Kisigino.
Sigiro.
Kisha pale naona pia kuna wayo, wayo ni makanyagio ya mguu wa binadamu. Kumbuka kwamba makanyagio ya mguu wa ng'ombe ni tofauti, haya yanaitwa kwato. Makanyagio ya ndege huitwa kacha, makacha. Kwa hivyo kuna tofauti. Kama ni ndege ni makacha. Kama ni mnyama ama hususan ng'ombe tunaita nini? Tunaita kwamba ni kwato. Kama ni mnyama kama vile nini, mbwa, fisi, chui na kadhalika tunaita fumba. Tunaita fumba. Alafu sasa nimeona nini? Nimeona kama ni ya binadamu ilivyokuwa pale tunaita wayo ama wayo, wayo wangu ama wayo wangu. Fuata nyayo, fuata mambo jinsi anavyofanya mtu fulani.
Naona muda wetu unatamatika na nikitumai pengine tutaangazia ama tutaendelea na swala hili kwenye vipindi vijavyo. Pengine kutamatisha kutoka kwako Mwalimu Sumba kabla tufunganye vyetu virago.
Ningependa kuwatahadharisha wanafunzi, maanake wengi wao wamezoea kwamba kwanza leo Palinyang, leo Fred, leo Sumba wamezungumzia kuhusu nini viungo vya mwili. Tumesema kwamba ozi ni jicho. Kweli tumesema hivyo, lakini usithubutu kutumia neno hilo la kishairi katika insha yako. Walivyosema wenzangu pale Witkins na Tom Kimbaraza kwamba katika insha tunatumia lugha ya nadhari, lugha ya moja kwa moja.
Asitumie pia mfuadi, eti mfuadi anatumia mtima na mtima na kadhalika.
Kwa maana ya moyo si vizuri.
Kwa hivyo kwenye mashairi hilo linakubalika.
Linakubalika hata tunapozungumza hivi katika lugha ya kawaida linakubalika. Lakini kwa mfano neno mo juu ni mguu, mo ni miguu. Lakini hutumika tu katika mambo ya salamu, shikamo, shika miguu yangu, shikamo baba, shikamo mwalimu, nimeshika miguuni mwako. Useme nilitembea mpaka miguu yangu ikaniuma. Hapo sasa utakuwa unaleta mchezo ndani ya kazi. Na pia niwatahadharisha wanafunzi kwamba moyo si roho.
Naam.
Wengi hawajui tofauti ya roho na moyo. Niliwaambia kuhusu tofauti ya akili na ubongo, lakini moyo na roho pia kuna tofauti. Moyo ni kiungo. Moyo ni kiungo kinachosambaza damu, kinachotapanya damu mwilini, kinachoeneza damu mwilini. Moyo ni mtima, moyo ni fuadi, moyo ni sadiri, lakini roho sasa hiyo ni soul, ni soul.
Ni soul.
Ni si kiungo. Kwa hivyo wanafunzi pia wajue tofauti iliyoko mahali hapo, huwa wengi wao wanakanganyika zaidi. Na nimekumbuka nilikuwa na kitabu ambacho nilipaswa kukitaja. Naomba kaka Fred unisaidie kitabu hicho ili kuna kitabu ambacho niko nacho hapa kizuri sana. Naomba kitabu hiki kinaitwa Fisi na Mtu Mkubwa. Namshukuru Maulana kwamba kitabu hiki kiliidhinishwa na KICD kikasambazwa katika shule zote za msingi nchini Kenya. Kwa hivyo naomba wanafunzi wale wadogo katika shule za msingi wanunue kitabu hiki. Kuna kama ni shule ya shule ya kibinafsi vinanunuliwa madukani, Fisi na Mtu Mkubwa. Kama ni shule ya umma, serikali imesambaza vingi Kenya nzima. Someni kwa bidii, someni sana, maana kusoma Kiswahili ndiko kujua Kiswahili zaidi.
Kweli.
Shukrani za dhati.
Asante sana Mwalimu Sumba. Kutamatisha upande wako Mwalimu kaka.
Naam, vile vile ningependa kushukuru watazamaji wetu wazidi kufuatilia vipindi vyetu vya Kiswahili. Ama kweli tumepiga mizizi na tumepiga hatua nyingi au hatua kubwa samahani, kuhakikisha kwamba Kiswahili basi kinafikia kwenye kilele. Majaliwa wiki kesho nafikiri kuna kongamano fulani la Kiswahili litakuwepo pale Kakamega. Kwa wale wafuasi wa lugha basi tuende tukakuze lugha ya Kiswahili. Vile vile kwangu najivunia na vile vile najivunia sana kuwa miongoni mwa wale wanaokuza lugha ya Kiswahili kutokana na maneno wanayosema wengi pale nje. Kwa hiyo binafsi tu ukitaka kunifuatilia kwa ajili ya kufundishana, kukuzana lugha ya Kiswahili, basi unaweza nitafuta kwenye mitandao yangu Kaka Fred. Tafuta pale Kaka Fred Facebook.
Kaka Fred, tafuta ule ukurasa, penda. Kama una swali rusha. Kuna mengi kama haya, kwa mfano huwa nawaandikia pale kwenye mtandao wangu wa Facebook, unaweza kuyapata makala haya kwenye mtandao wa YouTube. Tafuta Hiran Mugaisi utapata, West TV utapata, unaweza kutafuta ukurasa wangu binafsi Kaka Fred vile vile utapata. Ni kwa ajili ya kukuza jamii yetu ya lugha ya Kiswahili. Labda kabla ya kufunga tu nikuachie kwenye msemo mmoja wa Waswahili. Waswahili walisema kwamba siku zote ni vigumu sana kumwamsha yule mtu anayejifanya analala ukilinganisha na yule anayelala. Wajua yule anayejifanya kalala, hata ukimwamsha hataamka, lakini yule anayelala tu kwa kulala, ukimwamsha basi ataamka.
Ataamka.
Kweli.
Hii ina maana gani? Basi tafakari hilo, tukutane kwenye makala yajayo ya Dawati la Lugha. Mwanzo.